Ni Mungu, hapa ni wewe, hapa katikati kuna Yesu kama daraja. Manake ili umfikie Mungu pale inabidi upite juu ya daraja. Daraja ni nani? Ni Yesu. Kwa Yesu amelala chini kama daraja. Maana amesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwangu, si ndio? Yesu anakuuliza swali hili. Mimi nilisema wapendeni adui zenu, tena mwaombee, si ndio? Hiyo ni kauli ya nani? Ya Yesu. Yesu ni nani? Ni njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwa nani? Kwa Yesu. Yesu anasema hivi, mlisikia toka zamani, wapendeni wanaowapenda na wachukieni wanaowaudhi, si ndio? Lakini mimi Yesu nawaambia, wapendeni adui zenu tena mwaombee. Ni kauli ya nani? Ya Yesu. Amesema mlisikia toka zamani kwamba wapendeni wanaowapenda, wachukieni adui zenu. Lakini mimi ambaye ni daraja na bila mimi huwezi kwenda kwa Baba, nakwambia hivi, wapende wale wanaokuchukia. Alafu usishe tu kuwapenda. Fanyeje?
Tuwaombee.
Okay. Mara ngapi umehudhuria zile ibada za adui zako afe? Mara ngapi umezihudhuria na umemua adui yangu? Adui yangu katika jina la Yesu utakufa, adui yangu na ukatakata adui yangu. Alafu wakati huo unataka utembee kwenye daraja la Yesu kuelekea kwa Mungu. Kauli yake amesemaje? Wapende adui zako. Mathayo 5:43. Angalia kitu cha ajabu sana. Mimi kitu kitaniumiza sana kichwa. Maombi, adui zako wameangamizwa, adui zako wanakufa kabla yako. Ha, jamani, mimi nilidhani tunaishi kwa kulingana na Biblia inavyosema. Flora, hii sio kauli ya Petro. Utasema ni Petro mwanadamu, pengine labda alikuwa kwenye mudi nzuri. No, ni kauli ya nani? Ya Yesu mwenyewe. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Kwa hiyo Yesu alikuta hii kauli duniani alipokuja. Watu walikuwa wanapenda jirani zao na kuwachukia adui zao. Adui ni nani? Yeyote ambaye hakutakii jema ni nani? Ni adui yako. Yeyote ambaye hana faida na wewe na anakutakia mabaya ni nani? Ni adui yako. Kwa kulingana na kanuni za kiduniani hapa, inakupasa ufanyeje? Umchukie. Kanuni za duniani zinakuambiaje? Mchukie nani? Adui yako. Lakini jirani yako anayekupatia chumvi ukiishiwa, umpende. Rafiki yako anayekualika kwenye sherehe, umpende. Sasa Yesu ambaye ni njia ya kwenda uzima anakuja kupindua meza, anasemaje? Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanao waudhi. Swali langu ni hili, tunataka kwenda mbinguni hatutaki? Kanisa naomba mnijibu, tunataka kwenda mbinguni hatutaki? Kanisa naomba mnijibu, tunataka kwenda mbinguni hatutaki? Kanuni ya Yesu inasemaje? Wapendeni adui zenu, tena waombeni wanao waudhi.
Waudhi.
Swali langu ni hili, mara ya mwisho kupiga magoti kumwombea adui yako ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho kupiga magoti, Baba, katika jina la Yesu, jirani yangu hapa ananionea wivu, mimi naishi vizuri na mke wangu, ananionea wivu, na naomba yeye Bwana mpe amani kwenye ndoa yake, mpe furaha kwenye ndoa yake, ili na yeye afurahie ndoa yake kama anavyofurahia na mimi. Mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Mungu tazama, nilikuwa natakiwa niolewe na Yohana, lakini fulani kasababisha Yohana ameniacha. Mungu naomba msaidie fulani aliyesababisha Yohana kuniacha, apate wa kwake, ili nikipata wa kwangu asinionee wivu. Ilikuwa ni lini? Manake tunatazamia kwenda mbinguni na tunaamini kabisa tumeokoka twenda mbinguni, lakini sheria ndogo ndogo ambazo mwenye mbingu yake ambaye ameenda kuiandaa tukaishi milele ameweka kama sheria, hatuishi, hatuishiki, hatuifuati. Alafu tunajidanganya tunaenda mbinguni. Mbinguni tunaenda? Mbingu gani tunaenda? Hatuwezi kwenda mbinguni. Mmesikia toka zamani, wapendeni jirani zenu, wachukieni wanaowaudhi. Lakini mimi nawaambia wapendeni jirani zenu, safi safi, lakini wapendeni na nani tena? Na adui zenu, na msiishie tu kuwapenda. Yesu anasema hivi, hao jirani wapendeni fresh, ila adui wafanyeni vitu viwili. Kwanza mwapende, alafu cha pili muombee. Maana yake inabidi ufunge na kuomba, muombee adui yako afanikiwe. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajione kwa macho. Hamna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu. Nyie mmeomba mara ngapi maadui? Adui kufa katika jina la Yesu, utazikwa kabla yangu, utakufa kabla yangu. Lini? Mimi nikisoma Biblia naogopa. Naongea wanacheka, lakini mimi nakwambia ukweli, mimi naogopa kwa sababu najiuliza kama Chacha ni adui yangu, alafu Sijamuombea, maana yake nimekosa utii. Naenda mbingu gani? Una maadui huna? Una maadui huna? Maadui unao. Lini uliomba kwa ajili yao? Yesu angerudi leo kabla hili neno kuja kwako. Ha? Yesu angerudi leo kabla hili neno kuja kwako. Tuna watumishi ambao anakuambia usiku wa kumwangamiza adui yako ni ibada. Kwenye bango kubwa, bango la ibada limeandikwaje? Usiku wa kuangamiza adui yako. Unamwangamiza adui yako kwa nguvu na kwa damu ya aliyekuambia mpenda adui yako. Hebu wazeni jamani, Ukristo ulipofikia. Kila kanisa Tanzania hii, mimi naongea Tanzania kwa sababu niko hapa kwa sasa. Mimi ndo nimepewa injili ya wakati huu, sijui mtu mwingine. Simaanishi kwamba mimi ni bora kuliko wengine, sitaki kujua hilo. Ila ninachojua ni kwamba mimi ndo nimepewa injili ya kuliandaa kanisa kwa sasa. Niko peke yangu Tanzania. Kwa hiyo ukinisikiza, nisikize kama mtu ambaye unasikiza mtu sahihi mwenye ujumbe sahihi kwa wakati sahihi. Tuwazeni hiki kitu. Fuatilieni. Sasa hivi hata ukiingia kwenye mtandao, ukiangalia mabango ya ibada ya leo, Operation Komboa Familia, Operation Komboa Uchumi, Operation Komboa angamiza adui, usiku kuwazika adui zetu. Wale wa Misri hautawaona tena, ni maadui yao. Unakuta mtu uko busy anaambiwa nyonga adui yako, na nyonga kwa jina la Yesu, na nyonga kwa jina la Yesu. Yaani Wakristo kamili tunakuja kushuhudia mabaya yakiwapata watu tu kwa sababu tumeomba. Baba nabii, toka umenitabiria ya kwamba adui zangu wataangamia. Nimeamka asubuhi na jirani yangu anaumwa. Hey, are you serious you love God? Kuna upendo wa Mungu kweli hapo? Yaani unafurahia adui yako anaumwa kwa sababu kuna matamko utamkiwa kanisani. Alafu tunataka kwenda mbinguni. Mbingu ipi kama sio ya Kichina? Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwa Yesu. Yesu anasema hivi, sheria nyingine ni hii nawapa. Tena hii ni kubwa. Upendo. Hiyo ni kanuni, ni sheria. Sio jambo la hiari, ni sheria. Unajua maana sheria? You must follow. Lazima ufuate. Nini? Upendo. Jiulize, unampenda mtu? Hamna mtu ambaye unamchukia kwenye maisha yako. Na hajasema umpende nani, umwache nani. Kasema upendo. Maana yake anayekuudhi mpende, anayekupenda mpende. Haya, tujiulize. Do you love everyone around you? No. There are people in our lives. They are hurting us. Na Mungu alivyo ajabu, atakuletea watu ambao wanakwaza. Yaani ili tu akupime, si unampenda? Mungu anakuletea watu ambao wanakwaza kabisa. Kaka amekuja, dada nakupenda, nataka nikuchumbie, nataka nikuoe. Safi. Dada unajiachia moyo huo, kaka chukua. Kaka hapo mbele anaondoka zake bila hata taarifa. Yaani umeachika bila taarifa. Wewe kaka, mbona sikuelewi? Mimi mwenyewe sikuelewi vile vile. Yaani namchukia sasa hata kumsikia. Umesha naswa. Sitaki hata kumsikia. Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Mpende. Na usisite kwenye kumpenda. Fanyeje tena? Muombe. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo dhambi inaharibu nini? Mahusiano kati ya sisi na nani? Na Mungu.